Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni mori haina gwera.
Nice. Umekuwa unafanya comedy kwa distance hivi, yani muda mrefu kidogo umepita. Hii idea ya kuja na kichalia ara kutokea Arusha nini imekuwa imepokelewa vizuri sana. Niambie idea ilianzia wapi?
Kiukweli mimi nakumbuka hiyo siku ilikuwa nimekuja ofisini. Unajua kila siku tunakuwaga innovative sana. Kwa hiyo kulikuwa na idea fulani hivi nilikuwa nayo ya kufanya kuelekea, ama nilianza na ile clip ya kuelekeza mtu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nishashindaga sana na mabro CHuga kule sana. Kwa hiyo najua maneno yao mengi. So nikaja tu hapo nikakumbuka moja kati ya vitu kwa navitumia kama na bro wangu mmoja anaitwa Spark Do, moja kati ya watu ambao wameanzisha slang sana Arusha. Kwa hiyo nikafanya ile clip. From that day nikaona response ya watu kwenye mitandao, ikawa yechu yechu iu, tukaendelea mpaka sasa hivi unavyondere baba la baba.
Vipi kuhusiana na yale mavazi? Nani huwa ana design kwa sababu ni kama tofauti hivi?
Yeah, of course yale mavazi ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nilizama fasi ya Karume pale nikasararua nikachukua mavazi yangu pale kati, na mengine napigaga tingilingili naagiza kutoka huko Mambele, CHuga, USA, United States of Arusha, wananitumia madekere huko kati fresh.
Unafanya pia comedy ile ya stand up comedy. Niambie response ya stand up comedy ikoje?
I say yani mambo ni noma sana. Ni kwa sababu ile kitu ilianza kuanzia watu 15, sasa hivi watu kama 2000 wanazama ndichi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa wakati huu, alafu tunatisha sana pale kwa sababu tunajiandaa vilivyo. Alafu watu sio kwamba ni mastaa sana ndio mpaka ufike pale, everybody is funny. Ukifika pale una enjoy, unafurahia maisha.
Niambie scene gani piga huwa hauwezi kuigiza
Da, sio labda kwa ile gay.
kwa shoga.
Yeah, hiyo siwezi fanya mambishe. Huo ni uwaki. Mpigo gani hizo? Au kuprotect ile ni aje kama wewe unajinyengua nengua, sifanyi hiyo mambishi.
Hata kuvalishwa magauni nini ukaigiza kama dem.
Siwezi fanya chali yangu. Yaani mimi siwezi fanya hizo mbishi.
Comedians ambao wapo kwenye mitandao sasa hivi wametoka kutokana na kuvaa hiyo kidem nini, huo unawachukuliaje wewe?
Sasa unajua kila mtu ana mapriority yake arifu. Kwa hiyo kama amechagua hiyo anaona ni echu echu yente namletea maugali. Yente mimi kuna vitu ambavyo siwezi fanya. Yaani moja kati ya vitu sifanyi ni hivyo. Sifanyi yani.
Na tukitoa hiyo, ni nini ambacho huwezi kufanya? Ni msanii lakini huwezi kufanya.
Si umbea. Kwa yeye unapeleka peleka umbea huko na kule, siwezi fanya. Kitu kingine madharau sipendi. Madharau siwezi fanyia mtu madharau.
Like, watu wa Arusha waga wanaonekana wako very straight. Hawanaga kupindisha. Ni pointi watu watatu ambao unaona da Instagram ingekuwa ni yako hata account zao ungefuta.
Watu watatu. Sio kwa kweli yani sijaona mimi hata unajua mimi sifuatiliagi sana watu katika eti kwamba nimfutie nimfanyeje. Si yani sina
Ambao wanakuboa yani kwamba sasa hii inakuwaje anafanya hivi huyu?
ta. Kwa kweli sijawa deep namna hiyo kumfuatilia maisha se. Kiukweli sijawa deep namna hiyo kufuatilia maisha ya mtu namna kwamba nifute nani. Sijawa deep kivu. Hata watu mimi ninao follow kwa sababu wamenifollow. Kama hujanifollow mimi sijakufollow.
Niambie ni mtu gani star au mtu gani msanii mwenzio wa kike wewe unamuelewa sana? Yaani isingekuwa hauwezi kumpata basi ungekuwa na yeye.
Msanii wa kike ambaye mimi namuelewa sana. Ase wako shazi sana na wakubali.
Yaani sio kukubali kimziki au kikazi. Yaani kwamba ingetokea ungedate naye.
Kumpenda. Se yani mimi sasa bahati mbaya mimi kupenda wasanii ndo ngumu sana. Kwa sababu mimi yani tangia kule yani nilikuwa nimeambiwa kama sitakuwa padri niwe ni yani niamue nifanye issues zingine. Lakini mimi kiukweli yani katika wasanii wote nawakubali tu na waadmire, lakini bado sijaona kunichanganya akili eti kwamba niwe nasema na mtu. Kwa sababu vitu unajua upendo sio unakuja kama nani. Upendo unakujaga haujagi kwa namna hiyo watu wanavyosema tu kuona. Upendo na mambo mengi, ana tabia gani, ana mbishe gani ndio unajua.
Ndoto ya upadri limeishia wapi?
Ase upadri hiyo bado ipo. Bado ipo.
Bado una ndoto ya kuja kuwa padri na padri unajua amesoma moja, Mbili, wa tayari wamejiweka mbali kabisa na masuala ya kidunia ambayo this time tayari wameingia huko.
Bado ipo. Sasa dunia si ndio hii hapa. Padre wenyewe anaangalia comedy zangu. Hey. Padre wenyewe anaangalia comedy zangu. Kwanza ni pastor, yani sio padre. Nikisema padre nakuwa nakosea. Nakuwa pastor, nahubiria watu neno la Bwana. Sababu Mungu wenyewe anajua kabisa. Hawa watu wanatakiwa waende mbinguni. Kwa hiyo kwangu kwa wakati huu sasa hivi yani kiukweli sijaona. Nikipata nitakwambia.
Nataka nifahamu pia personal life yako ukiwa mbali na comedy, wewe ni mtu aina gani? Una familia, una watoto, una mpenzi?
Okay, mbali na comedy ninafanya elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, darasa lade nasoma. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Sina familia, sijafanikiwa kupata hata kusingiziwa huyo mtoto. Mamanzi kibao ananipiga chini, naendelea na maisha.
Which means uko single bado.
Sio kwamba niko single. Yaani watu watakuwa kunielewa.
Okay, ongea na mashabiki zako sasa hivi kupitia SamMisago.
Yera yera macheli zangu yechu yechu aikatai dingila ibabala ipambana ela wote wanji wanji cheche fasi ya mainterviewini hapa kati samisagoni klinkinkikankanka kwekeche kwikwichi fikichi fekecho. Endelea kudekerea hapa fasi ya dwasi. Ni mimi chali yako Mr Benefenga Beneficial chali ya Arusha. Pambana ela wote.
Hayana beneficial.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.